Mbona umejificha hapa eh? Umechelewa. Unatokea wapi? Magange kule juu kwenye milima. Hey, madaftari yako wapi? Sasa mtoto mzuri unatoka mbali, usijifiche, sawa mwanangu? Utapata begi, utapata madaftari, sawa. Ila sasa unatokea mbali sana, huo unakuja unawahi darasani, sawa? Kazi. Haya jamani, leo nimekutana na mtoto Masati, mtoto mwenye heshima, mtoto mwenye nidhamu. Hebu asalimie wakubwa, wataitikia marahaba.
Kamo.
Jamani, mtoto wetu mzuri ni huyu mwenye heshima ambaye nilimkuta siku moja nyuma ya darasa akiwa amejificha, amechelewa, ametokea huku milimani, kama unavyoona milima ile kule ndipo alikuwa ametokea. Sasa nimeona leo nimnunulie zawadi na bado na plani ya kufika hadi kwao, na naamini Mungu atamjalia siku moja huyu mtoto awe mwenye hekima. Hapo unapomuona baba yake ni bubu, ana changamoto sana hapo, anaishi na wazazi baki tu. Mama yuko wapi?
Mama alitoroka baba.
Mama alimtoroka baba. Baba yako ndio yule ana tatizo la kutokuongea, si ndio? Eh? Ana ulemavu wa kutokuongea. Pole sana sawa mwanangu eh? Leo nimekuletea vitu sawa? Nimekuletea vitu vyako uvione, ili hapa begi lako. Umeona begi lako zuri? Shika. Begi lako zuri shika. Zuri tu nimeona nikununulia mashuka yako ya kulalia mwanangu. Nikufunike. Haya mashuka yako ya kulalia sawa? Utaenda kulalia utajifunika sawa na baridi. Huku kuna baridi eh? Yaani nimemnunulia sweta. Eh? Sweta zake mbili hizi hapa. Inabidi leo ushike eti. Ah, pea mbili, pea mbili. Viatu vyeusi pea mbili hivi hapa kwa ajili yake katoto chetu. Kuna kaptula mbili nimemnunulia. Pia kuna shati mbili za tomato nimemnunulia. Okay. Pia kuna soksi. Soksi pia nne nimemnunulia. Na mikanda miwili nimemnunulia. Mtoto mzuri, sawa? Vyote hivi ni vyako, sawa mtoto mzuri? Sasa nataka uende, tutakuvalisha sasa hivi uvae, na tukitoka hapa naenda kuchukua madaftari yako, sawa? Na vitu vingine ambavyo nimekununulia vipo, sawa? Nitakupatia. Toa sauti.
Asante watu wazuri wa Mungu mnanisaidia.
Asante.
Haya, asante sana.
Asante sana.
Nashukuru sana kwa zawadi, Mungu awabariki sana.
Amina.
Nashukuru kwa zawadi.
Asante sana. Basi tumemkabidhi vifaa vyake, tutamwekea kwenye begi lake, ataenda navyo nyumbani.